Kizuri kutoka kwangu.
Mm.
Napenda kuangalia movie, napenda kuogelea, napenda mazoezi, na ni mchangamfu kwa kila mtu.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Yeah.
Alright. Na jina lako halisi ni Kuruthumu na unatokea mkoa gani?
Kigoma, Manyema.
Ah, Kigoma, Manyema. Ndio maana shape shape hivi fulani. Wamanyema wengi they have that shape. Labda ngozi utakuwa umemix.
Yeah, babangu ana rangi.
Ah, ni mtu wa wapi?
Manyema pia.
Ah, na ana rangi pia. Kwa hiyo asili yake ni Manyema kabisa.
Yeah. Yeah, mamangu Manyema, babangu Manyema.
Okay. Basi karibu sana. Kuna vitu vingi vya kudiscuss kwenye Lovey Dovey, lakini mara nyingi huwa tunataka tumjue mtu kwanza ili tupate nafasi ya kumuuliza kutokana na alivyo. And tunaruhusu maswali guys, 0754479898. Unaweza ukanicheck on YouTube Wasafi Media. Let's just talk about you right now as a woman. Una umri gani?
Miaka 22.
22. Na ulijiingiza katika mahusiano ukiwa na umri gani?
Nimeanza mahusiano nikiwa na miaka 21.
21. Na nani alikuwa the luckiest? Mwanaume bora kabisa ku win your heart.
Mkaka mmoja hivi.
Anaitwa mkaka gani?
Hey, yani siwezi kumtaja jina.
Lakini ni maarufu au sio maarufu?
Hapana, sio maarufu kabisa.
Sio maarufu. Mlianza vipi mahusiano yenu? I really need to get to know the love story.
Mahusiano yetu yalianza, kuna dadangu alikuwa amepanga Kinondoni. Alikuwa amepanga pale, sasa nikaa naenda kumsalimia. Pale alipokuwa amepanga ile nyumba, huyo mkaka pale, ile ni nyumba yao. Yaani kama ameachwa pale kusimamia. Unajua kuna ile mtu ana nyumba, afu labda anaweza akamweka kijana au mtoto wake akawa anasimamia ile nyumba. Kwa hiyo dadangu ndo akawa amepanga pale.
Okay.
Kwa hiyo kipindi naenda ndo nikakutana na huyo mkaka.
Kwa hiyo alikusalimia au ulimsalimia? Aliomba namba yako ya simu au uliomba nambari ya simu yake?
Alikuwa tu ananisalimia, akiniona ananisalimia, anamwambia dadangu, mdogo wako nampenda. Mimi tu nikaa nacheka, nikaa naona kama masiara. Mwisho wa siku akaomba namba, tukawa tunachat, tukaanza mahusiano.
Okay. Kwa hiyo nani alianza kumtongoza mwenzie?
Yeye
Alianza. Na hiyo siku alivyokuwa anakuambia anakupenda ulijisikiaje na alisemaje mpaka wewe mwenyewe ukatabasamu?
si unajua tena wanaume wanavyotongoza, alafu bado nilikuwa yani sijaanza hayo mambo kwa hivyo.
Okay. Kwa hiyo ni mwanaume wako wa kwanza katika maisha.
Yeah.
Hata kimwili ni mwanaume wako wa kwanza.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi uko naye.
Tumeachana juzi tu.
Yaani mapenzi ya siku hizi jamani. Kila mtu anaachana na mtu mwingine. Na chanzo cha kuachana kwenu ilikuwa ni nini?
Wivu.
Alikuwa anakuonea wivu.
Ana wivu sana.
Na hiyo yote kutokana na kazi yako unayofanya.
Kwa mimi sioni kama ndo sababu, kwa sababu mtu inabidi tu uelewe mtu anafanya kitu gani hivyo.
Okay. Pole. Do you miss him?
Asante.
Una miss?
Kama binadamu ukiwa ushazoeana na mtu, ujue mapenzi ni mazoea.
Kweli?
Ya, ukishakuwa umezoeana na mtu ukiwa mbali naye lazima umisi. Lakini sasa hivi nishazoea, yani naona tu kama sijawahi kuwa na mahusiano.
Unaona kawaida. Na ni muda gani toka mwachane?
Tuna kama mwaka hivi.
Ah, kwa mmedate for only a year.
Yeah, mwaka mmoja.
I believe mnaweza mkaja mkarudiana.
Kwa nini?
Kwa sababu kama mlikuwa wote kwa mwaka mmoja, mkapendana, mkafanya mapenzi kwa mara ya kwanza, ile love huwa haiishi. Inaweza ikarudi.
Tuseme inshallah.
Inshallah. Ni vitu gani bora ambavyo unaangalia hasa kwa mwanaume ili uwe naye? Na sasa hivi uko kwenye mahusiano au uko single?
Sasa hivi niko single.
Uko single. Okay. Kwa hiyo ni vitu gani bora unaangalia kwa mwanaume?
Toka nimeachana na yule sijafanya research kabisa ya mwanaume gani ambaye nitataka kuwa naye, kwa sababu kwa sasa hivi sihitaji, ndio maana.
Okay. Na sasa hivi umeona focus kwenye kazi kwanza.
Ya, nimeamua ni focus na kazi basi.
Huyo mwanaume aliwahi kukuumiza in any way?
Kwa Kuhusu wanawake au nini hajawahi kuniumiza kwa namna moja ama nyingine kuhusu wanawake kabisa. Ila alichokuwa ananiumiza mimi ni kuto kuniamini. Yaani unajua mtu akiwa hakuamini inaumiza.
Okay.
Yaani unaweza ukawa umeachana labda na kila kitu, alafu ukawa naye ushajiaminisha mimi hapa sina chochote, alafu mwisho wa siku hakuamini. Hiyo kitu inaumiza sana. Kwa upande wangu lakini.
Okay.
Ya mtu wako akiwa hakuamini inaumiza.
Watu wanasema you're so beautiful. Lucas Robert, niko Insta live nimekuweka. Wanasema jamani, mtagi akaunti yake. Nasema mzuri, sauti yako nzuri na kusikiliza kutoka Kilifi na Emmanuel Brat. Na kwenye Jua Kali hasa umeingia lini?
Jua Kali nimeingia 2021 mwisho kama mwezi wa 12 hivi. Kitu kama hicho ya kama sijakosea.
Okay, na toka uingie katika Jua Kali ni kitu gani hasa umefaidika nacho kama msanii?
Kama msanii nimefaidika na vitu vingi. Ya kama kuanza maisha mwenyewe, kujitegemea I mean. Ya.
Mwanzo ulikuwa unakaa na wazazi
Ya nilikuwa nakaa na wazazi.
huko Kigoma au hapa Dar es Salaam?
Hapa hapa Dar es Salaam. Wazazi wangu wote wanaishi hapa hapa.
Okay. Wanasema wanakufuatilia toka 2022. Yes. Maswali mnaweza mkauliza watu wa Instagram. Ni kitu gani unapenda kama mrembo ambacho kinakufanya kiku keep busy ili kuendelea kuwa mrembo?
Hii napenda kuvaa sana.
Kuvaa. Hem, simama kuone, umependeza.
Asante.
Mwoneni mtoto zigzaga, cheki mtoto. Geuka kwa nyuma hivi. Kiuno kimebinuka kweli. Na unakula chakula kabisa unashiba.
Yeah, nakula.
Mbona tumbo lako leo umekula?
Nimekula. Nimekula milo mitatu kabisa.
Kwa hiyo kwa siku unakula milo mitatu.
Yeah. No, sio kila siku, lakini mara nyingi nakula milo mitatu, nakula kwa muda. Yeah.
Okay. So what's your skincare routine? Watu wanauliza ngozi yako hasa ilivyo, unaifanyaje mpaka unakuwa ulivyo very soft? Una chunusi, una alama? Tupe siri ya urembo. Na kama kuna mwanaume anataka kukuoa unasemaje? Anaitwa Official Kimlana ameuliza.
Kuolewa. Kuolewa ni mipango ya Mungu. Yeah, ikifikia wakati wa kuolewa nitaolewa. Yeah.
Kwa uko tayari kama mtu yuko tayari pia.
Yeah, niko tayari. Kukataa ndoa ni dhambi.
Skincare routine yako ikoje mpaka inakuwa ilivyo?
Skincare yangu mimi natumia tu mafuta ya nazi.
Ndio maana very soft.
Yeah, natumia mafuta ya nazi. Nafanya mazoezi pia. Unajua ngozi ukiwa unafanya mazoezi, kwa upande wangu naamini ngozi inakuwa nzuri kwa sababu unakuwa unatoa jasho.
Okay.
Yeah.
Nice. Kwa nini umenyoa kipara? Labda is it a fashion kwako au upendi tu kuwa na nywele?
Hapana, ni kazi. Yeah.
Kazi imekulazimu kunyoa kipara.
Yeah, jua kali.
Hiyo sehemu yako unaocheza natakiwa uwe na kipara.
Yeah, kwenye jua kali ni kama tunamsupport Femi, anaumwa kansa na kansa yake imefikia stage ya mpaka nywele zinanyonyoka. Kwa hiyo ikabidi anyoe. Kwa kama sisi kama familia na marafiki wa karibu, tukaona ili asijisikie vibaya, tumsupport na sisi tunyoe mapara.
Kwa wote mkanyoa.
Tukanyoa.
So the whole Jua Kali wamenyoa vipara.
So wote.
Okay.
Yeah, familia.
Ndio ile niliona mmeenda Ocean Road.
Yeah, tulienda mpaka Ocean Road, yeah. Baadhi ya wasanii na crew pia wamenyoa mpaka director.
Okay. Okay.
Yeah.
Anasema nampenda sana dada, nimpe hongera, ni she's very beautiful. Anaitwa Nicholas Joseph. Wengi wanasema ni kuunganishe nao. Kwa ni vigezo gani unaangalia kwa mwanaume ili uwe naye kwa hao ambao wanaomba uunganishwe?
Cha kwanza awe mrefu mwembamba. Awe mweusi awe mweupe, lakini awe mrefu mwembamba, awe smart, awe na hela. Yaani hela ni muhimu. Asiwe na kitambi.
Okay.
Yeah.
Mrefu mwembamba, awe na hela na asiwe na kitambi.
Aya, awe mweusi au mweupe, lakini tu awe mweusi awe mweupe, mimi kwangu sawa, lakini tu awe mrefu mwembamba.
Na huyu ambaye anatakiwa kuwa na hela, kwa nini unataka mwanaume ambaye ana hela wewe mwenyewe kama wewe?
Kwa upande wangu, yani mahusiano, mapenzi na pesa viko sambamba. Yani mtu anaweza kabisha sijui akafanyaje, lakini mapenzi na pesa viko sawa kabisa. Ya, hakuna cha amani, sijui ya moyo, sijui mapenzi ya kweli.
Tusidanganyane.
Tusidanganyane kwa sababu atakupa mapenzi ya kweli, kama ana pesa utamchiti tu. Yeah.
Kwa hiyo kama ni mrefu mwembamba na hana hela, uko tayari kuwa naye au uko tayari?
Hapana. Sipo tayari. Nitamchezea kaka wa watu bure.
Unataka pesa. Wanawake wengi wanapenda kujichubua na ngozi yako haijachubuliwa kabisa.
Yeah.
Una ngozi ambayo ni tuseme kama chocolate fulani hivi iloiva. Na umesema huwa unafanya mazoezi na kupaka mafuta tu ya nazi. Kwa wale wanawake wanaojichubua, una chochote cha kuambia kubadilisha muonekano wao wa ngozi? Wengine wanafanya surgery right now. Me personally, I would really like to go do surgery kwa baadhi ya vitu ambavyo sivitaki kwenye mwili wangu, lakini naogopa na nikasema sitaki tena kufanya hivyo vitu kwa sababu kumekuwa na vifo vingi vya hivyo.
Yeah.
Lakini wewe kama wewe as an artist unafanya hiyo tamthilia, unaonekana na ngozi yako iko kama ilivyo, unawashauri nini wale ambao wanapenda kujichubua kubadilisha muonekano wao?
Kujichubua, yani kwa upande wangu ni kitu ambacho sijai kufikiria kabisa. Kwa hata kwa mdada ambaye labda hajajichubua au anategemea kujichubua, sidhani kama ni sawa. Yani sio vizuri kabisa. Kwa sababu itafikia wakati utajutia, utatamani kurudi ulivyokuwa. Kwa sababu tayari ushajichubua, hauwezi kurudi ulivyokuwa. Kama hivi mimi niko hivi, nikaamua nijichubue, afu nije niache, siwezi nikarudi hivi nilivyokuwa.
Kweli.
Yani lazima tu ngozi itakuwa mbaya.
Kati ya vitu ambavyo nafanya mimi right now na wanawake wengi wanafanya sasa hivi ni kuvaa nguo za mtumba. Ziko very unique. Na mimi navaa nguo zozote za bei ghali zaidi, za mtumba, as long as inanipendeza. Wewe kwenye mtumba ni kiasi gani unatumia kununua nguo kwa mwezi? Au uvai kabisa nguo za mtumba?
Nguo za mtumba? Hapana. Sivai.
Uvai. Kwa hiyo hujawahi kununua nguo ya mtumba?
Hapana, labda tu nimeletewa sijui. Lakini mimi sivai nguo ya mtumba.
Kwa hizo nguo ulizovaa ni za dukani.
Yeah, za dukani.
Hicho kitopu shilingi ngapi?
Hizi kitopu 80,000.
80,000.
Yeah.
Na jeans
Jinsi 70,000.
70,000. Wapi umenunua?
Naweza kutaja jina lake?
Yeah, no worries.
Yule dada anaitwa sijui Salha London, kitu kama hicho. Yeah, ndo anauza jeans.
Kwa mwezi unatumia shilingi ngapi mavazi tu kwa sababu unapenda kuvaa na muonekano wako?
Kwa mwezi naweza nikatumia hata milioni 1.5.
1.5 milioni.
Yeah.
Kwa kila end of the week unaenda kushop au kwa muda gani unatumia kushop?
Kila nitapojisikia kuwa na nguo mpya. Yeah, kwa sababu napenda kuvaa, yani napenda kuvaa jamani.
Sana sana sana.
Sana.
Na unapendeza mwenyewe, umependeza hapo.
Asante.
Unawashauri nini chipukizi wanaotaka kuingia kwenye sanaa ya maigizo?